Mtazamaji wa JEL TV, bado niko na baadhi ya wanafunzi ambao wanasafiri siku ya leo kuelekea nchini India kwa ajili ya masomo. Na wakati huu hapa basi napata nafasi ya kukutana na brother hapa na azungumza naye. Habari yako bwana?
Salama bosi.
Unajisikiaje leo kwanza kuwa hapa kwenye ile eneo?
Najisikia furaha maana kwanza ndo first time yangu kufika hapa, na hii tu ni kwa sababu tu ya kusoma.
Naam.
Ndio, kwa hiyo ni jambo la furaha kweli kufika hapa, nafurahi kweli.
Hebu tujue kwanza jina lako, umesoma wapi na unaenda kusoma nini huko nje?
Naitwa Tony Daniel, mwenyeji wa Arusha, na nimesoma shule ya Kisimiri Sekondari kidato cha 4. Iko wilaya ya Arumeru, ndio naenda kusoma clinical medicine katika chuo cha Maharishi Markandeya au in short naweza sema MMU nchini India.
Kwanza kabisa umejiandaaje kwa ajili ya hilo?
I'm so prepared kwa sababu kidogo niseme nina uelewa kidogo na kozi naenda kusoma, kwa sababu hapo before nilishasoma chuo, nilisoma KCMC, masomo ya health records and information. Kwa hiyo kidogo nina background kidogo ya masomo ya afya, so sioni kama ni kitu kikubwa sana kwamba nitaona masomo magumu ya nini, so I'm very prepared.
Naam.
Yeah.
Hebu tuambie kuhusu Global Education Link.
Global Education Link, mimi nasema huyu ni mzazi wa pili, kwa sababu unajua kumwambia mzazi kwamba twende sehemu fulani tukalipie sijui nini, ila unapokuwa na Global wanatembea na wewe kote, umekwama hapa watakupigia simu, umesahau hiki watakukumbusha. Kwa hiyo wametusaidia kwa namna kubwa sana katika hili swala.
Kuna kidato cha nne wengi ambao wameweza kuhitimu katika mwaka 2020 na matokeo yao yametoka 2021. Unawaambia nini?
Bana, mimi nawaambia tu msichelewe, kwa maana nafasi zipo, vyuo vipo, Global wako kwa ajili yetu. Kwa hiyo karibuni sana GL, tunawakaribisha sana.
Na ni nini hasa ambacho Global Education Link labda wamekuhudumia wewe mpaka kufikia hatua hii?
Kama ni percent nitasema amenisaidia kwa asilimia tuseme 60, kwa sababu zile 40, maana unajua mzazi yeye kazi yake tu kubwa ni kuwa na reply nzuri. Mfano natakiwa nilipie passport, GL huwa wanafanya vitu so soft and so fast. Kwa hiyo ukiwa na GL, yani narudia kusema ni mzazi wa pili, kwa maana wamekuwa watu wazuri, wana ukaribu mzuri, yani customer care yao ni nzuri kusema kweli. Nakubali sana.
Admission?
Admission haikuchukua muda. Kwanza nilikuwa nimeplan kwenda kusoma pharmacy. Baada ya kuona kwamba background yangu ya kusoma health records information, wakaniambia kwamba inabidi kwanza nisome masomo ya clinical medicine ambayo yana basics nzuri za kusoma pharmacy. So wakanipa utaratibu au ushauri kwamba nipitie hapa, nipitie hapa. So walinitafutia chuo wenyewe, walinishauri chuo kiko hivi, na mimi kweli nikaridhika. So all in all wako vizuri sana kwenye kushauri, wako safi sana.
Tutegemee mtu wa aina gani baada ya kuja Tanzania?
Tutegemee makubwa kwa uwezo wa Mungu, kwa maana tunachoenda kukipata sio kwa kukaa nacho sisi wenyewe, tunakuja kukiexpose kwa familia, kwa ndugu, kwa jamii nzima. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu, kufanya bidii katika kile tunachoenda kukifanya. Mimi naamini tutafanya vyema sana.
Naam, mimi nakushukuru sana na Tony, nikutakie safari njema na masomo mema pia.
Asante sana.
Shukran. Mtazamaji wa JEL TV, ni mwanafunzi huyu kutokea Arusha Kisimiri, kidato cha 4, na siku hii hapa ya leo Global Education Link wameweza kumkamilishia au kumfanikishia maandalizi ya elimu yake ya juu ambayo anaenda kuipata nchini India. Hii ni JEL TV. Mimi ni Daniel Mngoma.